Tout se passe dans la tête, c'est le mental.
Ufanyakazi wake kwanza, upambanaji wake, na anasema kwanza kikubwa sana ni discipline, nidhamu.
Comme je disais,
Na nidhamu kivipi? Anasema kuna vitu vingi ambavyo mchezaji inabidi aviache ili afike kwenye level fulani.
Tanzania kuna timu zilikuwa zinamhitaji, ikiwemo Simba ambayo amefanikiwa kumpata na mataifa mengine tofauti tofauti. Kwa nini kachagua Simba?
parce qu'il faut aller dans un championnat que tu vas beaucoup jouer. Tu vas avoir le temps de jouer.
Ni kweli palikuwa timu zingine zilikuwa zinamtafuta, lakini sio timu kama timu, huwa ni wa agent.
De ton pays.
Na unajua ma manager huwa wengi wanafanya hivyo kwa sababu kutaka wapate hela.
Très, très difficile.
Lakini Simba ilikuja direct.
Amefika Simba kila position moja, pengine na wachezaji si chini ya wawili ambao wote wanafanya vizuri au pengine performance yao nzuri. Amejiandaje na hiyo competition?
C'est pas ta maison que tu dis que tu as ta chambre.
Yaani yeye ni mtu ambaye anapenda kupambania nafasi yake, kupigania nafasi yake. Yani hapendi kupewa, yani kupewa tu, anapenda apambane ili apate nafasi. Na anasema sio yeye peke, sio peke yake, hata wachezaji wengine.
Je travaillais sans cesse. Et
Travail ni kama kazi, yani ana bidii kwanza. Bidii kwanza, cha pili nidhamu na maombi pia anaomba, na ana huwa akiwa kwenye uwanjani huwa anafanya kazi, anajua kweli anafanya, yani anafanya kazi na moyo wote.
j'ai aimé ce que je faisais. Donc, la préparation, au Cameroun, c'est juste le travail, la discipline.